Hello na karibu katika Zulia Jekundu, ukipenda Red Carpet. Mimi ni Radhia Adam, niko tayari kukuletea habari mbalimbali za macelebrity, fasheni, michezo, filamu na televisheni kutoka kote duniani. Hebu tuanze. Ni wiki nyingine ya NBA Africa, ligi ya basketball Afrika ambayo ilisubiriwa kwa hamu kubwa, inaendelea mjini Kigali. Ni wakati wa kihistoria katika ulimwengu wa michezo, ukiadhimisha enzi mpya katika basketball. Jackson, mfungaji wa Red Carpet, alizungumza na Brian Kirungi, rais wa klabu ya basketball ya Rwanda Patriots, moja ya timu 12 ambazo ziko katika mashindano hayo, kuhusu mchezo huu wenye kutoa hamasa kubwa katika bara hilo.
I've not seen anything like this before in my sporting career. As a player or as a manager, all of Kigali is lit.
Sijaona kitu kama hiki hapo kabla katika enzi yangu yote ya kujishughulisha na michezo kama mchezaji na hata meneja.
Everything is about basketball. Everybody wants a ticket. Because of the COVID restrictions, there's limitation on the percentage at the arena.
Kigali nzima imewaka. Kila kitu kinahusu basketball.
We only have 15% capacity.
Kila mtu anataka tiketi kwa sababu ya masharti ya COVID.
So all the people you know can't get tickets.
Kuna aina fulani ya viwango kuhusu idadi ya watazamaji uwanjani.
So tickets, it builds the hype even more.
Tuna asilimia 15 tu ya kuingiza watu katika uwanja.
Having being the host, having J. Cole in town, builds it even further.
Kwa hiyo si watu wote wanaweza kupata tiketi.
So it's crazy. The country has gone.
Hii inajenga aina fulani ya mhemko. Kuwa mwenyeji, unafahamu, una J. Cole mjini akijenga hilo hata zaidi. Inatia ukichaa. Nchi imeingia ukichaa wa michezo.
Friends of mine always say this, our journey is one of tears, pain, and sweat.
Unajua, marafiki zangu kuna siku walisema safari yetu ni ya kutoa machozi, maumivu na jasho.
So, it's just a bunch of friends coming together for fitness, like you guys are doing down in DC. Just play for fun, keep in shape.
Unajua, ni kundi la marafiki wanakuja pamoja kwa ajili ya kujiweka fiti kimwili kama nyinyi mnavyofanya huko DC.
But after some time, we said, look, what else can we do for the game? Can we get into the league and maybe change a few things? Go changing how the professional the league is run, what times the games are.
Unajua, kucheza ni furaha tu, unacheza ili uwe na afya njema.
Can we introduce Friday night lights? Can we bring prime time?
Lakini baada ya muda tunasema, angalia, nini kingine tunaweza kufanya kwa mchezo?
Can we bring fun to the arena? When we started, there was no people actually watching the games.
Tunaweza kuingia katika ligi na pengine kubadili mambo machache, unafahamu, kubadili jinsi ligi ya wachezaji wa kulipwa inavyoendeshwa.
Just been a tough journey. Started in 2014, and when this whole concept of trying to introduce the league, the NBA league out of the US started, we were just, were champions in the local league, but they told us if we were champions the coming year, we'd have to represent the country.
Michezo inafanyika saa ngapi Ijumaa usiku? Tunaweza kuiweka kwenye wakati ambao ni muafaka kabisa, yani prime time. Tulipoanza kulikuwa hakuna watu kwa kweli walikuwa wakiangalia michezo hii. Ilikuwa ni mchezo tu badala ya kukifanya kitu ambacho vijana wanaweza kuja na kufurahia. Hii imekuwa ni safari ngumu. Ilianza mwaka 2014 nadhani, wakati dhana nzima ilikuwa kujaribu kuanzisha ligi ya NBA nje ya Marekani. Sisi tulikuwa mabingwa katika ligi za ndani, lakini walituambia kama ni mabingwa mwaka unaofuata tutaiwakilisha nchi. Na hili ndiyo kimsingi tulifanikiwa, tunaweza kupita na hata katika michezo ya mchujo.
Jackson pia alizungumza na J. Cole, rapper, mshiriki katika ligi kama mchezaji.
I think, first of all, J. Cole is just a baller, and I want to speak to the man as just a basketballer. It helps.
Kwanza kabisa J.
He has a career outside of basketball.
Cole ni mchezaji tu, mnamfahamu.
It does bring us a little bit of attention.
Nataka kuzungumza naye kama mchezaji wa basket.
But I think for me, what I was negotiating his involvement with us was more about the love for the game and the ability for him to come to the continent and play for Rwanda, play for Patriots, don my jersey.
Inasaidia kwamba ana kazi nyingine nje ya basketball. Inaleta aina fulani ya mtizamo. Lakini nadhani kwangu mimi kilicho muhimu ni mashauriano ya kujihusisha kwake zaidi kuliko hata mapenzi kwa mchezo na uwezo wake yeye kuja barani humu na kucheza nchini Rwanda na kuichezea Patriots.
I think that's, for me, speaks to the world to say, you know what, we are ready to attract the best of the best. Ready to attract the top talent, and Rwanda is the destination.
Nadhani kwangu mimi hilo linazungumza mengi kwa dunia kwa kusema, unajua kuwa sisi tuko tayari kuivutia dunia na wale walio bora zaidi.
Come through, come and test your abilities. We're willing to give everybody an opportunity. So for us, J. Cole, Patriots is a marriage, if you will, made in heaven, and I hope it does work.
Tuko tayari kuvutia talanta na Rwanda
I really hope it does work, and I think it will.
Really proud of you, Brian, and I want to tell you that I'm about to go start playing basketball with my friends.
ndio kituo chako, unajua. Njoo ujaribu uwezo wako.
We're going to J.
Tuna azma ya kumpa kila mtu fursa.
Cole's album, and I'm proud of you, Brian, and I want to tell you that I'm about to go start playing basketball with my friends.
Kwetu sisi J. Cole na Patriots ni ndoa iliyofungwa peponi na nina matumaini itafanya kazi.
We're going to J. Cole's album, and we have a video when we are playing.
Kwa kweli matumaini ni kwamba itafanya kazi na nadhani itakuwa hivyo.
So a shout out to you and your teammates. You guys.
Rapper na mchezaji wa basketball aliingia katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya timu ya Nigeria ya Rivers Hoopers akiwa amevaa jersey namba 15. Usiondoke kwenye VOA TV na radios kupata vionjo muhimu vya mchezo, na unaweza kutupata kupitia VOA FM hapo ulipo kupata matangazo mubashara mambo yanavyokwenda uwanjani mpaka Mei 30.
Kwa mengi zaidi, ingia kwenye website yetu, utapata updates na mengi yanayoendelea Rwanda. Miss Universe mpya Andrea Meza kutoka Mexico anasema anataka kusaidia jamii na kufanya kazi na watu wenye uhitaji ili kuleta tofauti katika maisha yao. Meza hivi sasa yuko jiji la New York na anasema atakaa huko kwa miezi kadhaa kufanikisha masuala yake. Hebu tutizame.
Hilo Mario Lopez, Viva Mexico.
I was super excited and the people, the crowd was
Nilikuwa na hamasa kubwa sana na watu, umati ulikuwa ukipiga kelele kwa furaha. Walikuwa wakiishangilia Mexico na nilikuwa na furaha kubwa kwa sababu nilihisi kama nchi nzima ilikuwa iko Miami. Hilo lilikuwa jambo zuri. Kwa hiyo tuko katika nafasi za juu mbili. Sikuamini hili likitokea. Nimeshuhudia wakati kama huu katika televisheni mara nyingi, lakini sikuweza kuamini kuna wakati mimi ndio nitakuwa kwenye jukwaa na kamera zilikuwa zikiniangalia wakati wazungumzaji wakielezea kinachoendelea. Pale Mario aliposema Viva Mexico, nilishikwa na butwaa kwa vile kelele zilikuwa nyingi kiasi kwamba sikufahamu kama umati ulikuwa ukiishangilia Mexico au kama ilikuwa yeye alikuwa akiniita jina langu kama mshindi. Nilikuwa nasema ndiyo nimeshinda, kwa hiyo na mimi nilianza kupiga kelele.
But I also like to share just my normal life because I don't want to look
Lakini pia ningependa kushirikiana maisha yangu ya kawaida kwa sababu sitaki iwe vigumu kuweza kumpata malkia wa urembo. Anafanya kila kitu kiwe sahihi. Sitaki kuwa mtu wa aina hiyo. Mimi ni binadamu, nafanya makosa. Napenda kufurahi. Napenda kuwa nimezungukwa na rafiki zangu. Napenda kushirikiana na watu. Kuna wanaonifuata kwa
FYI na Telemundo.
What an awesome night. A big thanks to everyone here at the Seminole Hard Rock Hotel and Casino in Hollywood, Florida. All the contestants and all you fans watching.
Tuzo za mwaka huu za MTV Movie na TV zilileta ahueni katika comedy baada ya kipindi cha mwaka uliokuwa na changamoto nyingi. Hapa basi, jionee baadhi ya yale yaliyojiri usiku huo.
Sehemu kubwa ya matukio yalikuwa live, huku mshereheshaji Leslie Jones akielezea kwamba yeye, macelebrity na watazamaji wamefanyiwa vipimo mara kadhaa kwa janga la virusi vya korona.
I'm so honored to accept this award on behalf of Chadwick Boseman.
Marehemu Chadwick Boseman alishinda mwigizaji bora katika movie ya Ma Rainey's Black Bottom. Grownish. Mwigizaji Yara Shahidi alikubali tuzo kwa niaba yake, akisema mchango wake kamwe hautakuwa na mwisho na kwamba usanii wake umebadili dunia. Scarlett Johansson alishiriki kwa njia ya mtandao kukubali tuzo ya MTV ya Generation ambayo hutolewa kwa waigizaji ambao michango yao kwenye TV na filamu imekuwa ni gumzo majumbani. Wakati akizungumza kuhusu ni zawadi ya aina gani kuwa na uwezo wa kufanya kile unachokipenda, mume wa Johnson, Colin Jost, aliingilia kwa kumwagia maji ya kijani kichwani na kusema MTV imekuwa slimmed. Johnson ambaye alionyesha kukasirika kidogo alimkumbusha kuwa hiyo ilikuwa katika Nickelodeon.
I'm very, very sorry.
Sacha Baron Cohen alipokea tuzo ya Comic Genius, yeye na waigizaji wenzake watatu Borat, Ali G na Bruno. Ulikuwa ni usiku mkubwa kwa WandaVision ambayo ilishinda show bora katika TV na Regé-Jean Page alikubali tuzo kwa uigizaji bora katika show ya Netflix ya Bridgerton.
To give audiences stories and shows that we could just feel good about, and not just because that's incredibly valuable. That's so important. It has been for me the last year. We wanted everyone to know they deserve love stories. They deserve happily ever afters, no matter who they are, no matter where they're from, no matter when they're from.
Katika stori nyingine, wiki hii Marvel superhero wa Black Panther yuko kwenye display jijini London. Hebu tutizame.
Mfalme wa kufikirika Wakanda amevalishwa suti ya aina yake ya Black Panther ambayo imetengenezwa kwa umahiri mkubwa na kuwekewa kifaa ambacho kinaitwa Vibranium Effect kulifanya litoe rangi ya zambarau pale wageni wanapoligusa.
Vibranium ni aina fulani ya chuma ambacho kinachimbwa huko Wakanda. Sanamu hiyo inaungana na Marvel Hall of Heroes kuvutia watu, ambayo ilifungua tena milango yake pale Uingereza ilipolegeza masharti ya kufunga shughuli zake. Nyumba ya makumbusho imesema imehamisha sanamu za Prince Harry wa Uingereza na mkewe Meghan ambao waliondoka katika kasri ya kifalme na kuhamia Los Angeles, California na kuwekwa kwenye sehemu nyingine. Sanamu hizo awali zilikuwa pamoja na wanafamilia wengine wa ufalme. Eneo jipya kuna macelebrity wa Hollywood ikiwa ni pamoja na Angelina Jolie, George Clooney na Tom Hardy, ambako wengine wanaweza kutembea kwenye zulia jekundu miongoni mwa mambo mengine.
Tunamalizia wiki hii kwa kile ambacho tulikizungumzia hapo mwanzo. Nacho ni ligi ya Basketball Afrika na wimbo wake rasmi uliopewa jina la Game On na wanamuziki Bruce Melodie na Dip Doundou Guiss. Hebu tutizame.
Armed with such a power,
Sana kuwa nami kwa wiki nyingine ya Red Carpet au Zulia Jekundu. Mimi naitwa Ria Adam na usisahau kuingia kwenye mitandao yetu ya Facebook, Instagram au Twitter @VOASwahili. Kwa heri kwa sasa.